Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na SHUMIMI pamoja na CECY na LUKAMBA. SHUMIMI ni mwanamke ambaye alikuwa katika mahusiano na LUKAMBA. SHUMIMI ni mzazi mwenzake na LUKAMBA kwa sababu alipata na mtoto kabisa na nini, unaona bwana. Lakini penzi la SHUMIMI pamoja na LUKAMBA lilikufa bado tu ya CECY kuwa ameingilia kati, akawa CECY akawa ameolewa na LUKAMBA. So SHUMIMI akashindwa kukaa yani yeye kuwa na mke mwenzake, kwa hiyo akaamua zake bora afanye mambo yake, unaona bwana, wakawa wameachana na LUKAMBA, wakabaki tu kulea mtoto wao na nini, na tukaona pia wakaanza kurushiana maneno ya hapa na pale kati ya SHUMIMI pamoja na CECY, ukewenza tena, so unajua tena zile. Lakini ndo hivyo SHUMIMI akawa amechukua hatua akaenda kuishi maisha yake. Sasa hivi tetesi ambayo ipo ni kwamba CECY pamoja na LUKAMBA wameachana. CECY pia jana akaweza kuthibitisha kabisa kupitia akaunti yake ya Instagram kuwa sasa hivi yupo huru na maisha yake na wameachana na LUKAMBA. Kuna huu ujumbe ambao aliweza kuandika, anasema I'm single, I'm single now. Kwa maana yake yuko single na maisha yake yanaendelea hivyo, au sio? Sasa SHUMIMI kwake imekuwa ni furaha kubwa kuona CECY na LUKAMBA wameachana. Kwa ndo ile wanasema adui muombe njaa. Ya, kwa hiyo SHUMIMI kwake imekuwa ni furaha kubwa sana kuona CECY na LUKAMBA wameachana. So kama kawaida SHUMIMI akaenda kupitia akaunti yake ya Instagram akaposti kwenye Insta story yake huu wimbo huu.
Alipofungishwa ndoa ulimwona anafaa, alipokuwa tajiri ulimwona wa maana.
Unasikia huu wimbo huo?
Unaanza kulaumu dume hili tumeka nani pia chunusi tele usoni, kasoro unamutoa
Unaona eh?
mwenendo
Hatari kweli kweli.
Injili siri za nyumbani mwenu mwaziweka hadharani. Alipofungishwa ndoa ulimwona anafaa, alipokuwa tajiri.
Sasa SHUMIMI anasema CECY kipindi anafunga ndoa na LUKAMBA alimuona anafaa, alimuona tajiri, alimuona mtu fulani hivi safi na nini, lakini sasa hivi amefirisika, CECY kamkimbia. Na watu wanasema chanzo cha CECY kuachana na LUKAMBA ni baada ya CECY ya LUKAMBA kuwa ametoka WCB. So na CECY alikuwa anasema, yani watu wanasema CECY alikuwa anapenda ule umaarufu wa LUKAMBA na nini, alafu yuko kwenye rebo kubwa, anafanya kazi na mtu mkubwa Diamond Platnumz, mtu wa kimataifa. Kwa hiyo zile ruti za LUKAMBA kwenda manchi ya watu huko na nini, so CECY hicho kitu kikawa kinampendeza sana, ndio maana akawa na LUKAMBA. Sasa baada ya LUKAMBA kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, penzi likashuka, penzi likatokomea pasipojulikana. Sasa baada ya SHUMIMI kuwa ameposti huo wimbo,
Ana sasa
unaona bwana, baada ya kuwa ameposti huo wimbo
fungishwa ndoa ulimwona anafaa, alipokuwa tajiri.
akasema kwamba posti ya SHUMIMI mzazi mwenzake na LUKAMBA, baada ya kuona CECY kaposti rasmi, sasa hivi hayupo tena kwenye mahusiano na LUKAMBA. Yakaja akasema team SHUMIMI, naona tumeshinda. Hako kajini kembamba kalivamia familia ya mwanamke mwenzie. Kalitaka dada wa watu ajinyonge. Anasema kweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Anasema hongera sana SHUMIMI kwa kuweza kushinda hii vita. Kwa hapo naona watu wanampongeza SHUMIMI kwamba bwana ameshinda vita. Yakaja akasema du, tumeshinda kwa kishindo, kwa sababu kwamba kwa kweli aisee, cha ukuni katuachia mtu wetu, kwa sababu kwamba tumeshinda kwa kweli. Yakaja akasema allo, ila huyu dada ni kiboko, kwa sababu kwamba ishakuwa tabu hii jamani, kwa sababu kwamba kaa sijui nacheka nini, ama kweli kutesa ni kwa zamu. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka jamani, SHUMIMI sio mzima walai.
Akaja akasema damn, LUKAMBA kaacha bibi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba aliwaza nini kuitafuta hii nyimbo huyu dada ka. Akaja akasema kwamba hii ni zaidi ya dongo lenye ukweli, kwa sababu kwamba kaupata wapi huu wimbo? Kwa sababu kwamba mimi pia niliwaza kujiuliza, nilikuwa najiuliza hilo swali, huu wimbo kaupata wapi? Kwa sababu kwamba du, hii dedication ni ya mwaka. Kudadeki anasema kwamba sijui kaitolea wapi hii ngoma, lazima nikaisikilize leo. Pia mwingine akaja akasema ka nyimbo kaitoa wapi? Amepata wazo la kwenda kusearch huo wimbo, amelipata wapi hilo wazo? Huyu akaja akasema kwamba Tanzania ukikosa bando huo umejitakia mwenyewe tu. Huyu akaja pia akasema kwamba huu wimbo kautoa wapi huyu mdada? Kwa sababu kwamba inaitwaje hii nyimbo, nimeipenda. Akaja akasema inaitwa Ndoa Iheshimiwe by Rose Muhando. Au mwingine pia akaja akasema kwamba du, binti mzuri yule jamani, shu wangu mimi. Huyu akaja akasema mambo yamependeza, yani yamenoga bla. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani nilishasahau huu wimbo da, kwa sababu kwamba ndo raha ya ukewenza. Alizani hata achika shu naye mshari kwamba raha ya wanakwambia raha ya ukewenza ni kutupiana maneno, kwamba bwana huyu kumekucha na hili, mwingine tena ameibuka na lile, yani ni furu vichambo, ni furu kuchambuana. Kwa ndo hivyo SHUMIMI anasema kipindi uko tajiri ulimuona nafaa, kipindi uko na mali ulimuona nafaa, ila leo kafirisika umeanza kumuona wa nini? Leo kafirisika umeanza kumuona wa kazi gani? Kwa mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.